Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya AL-AQSA Online TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kufika siku ya leo. Na leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na maudhui nyingine muhimu sana katika mahusiano ya wanandoa. Leo insha Allah tutakuwa na maudhui yenye kichwa cha habari kisemacho kwa nini wanandoa wengi kwa zama hizi wanachokana upesi kuliko kawaida. Hii ndio maudhui ambayo tutakuwa nayo kwa muda mchache ambao tutakuwa hapa. Sasa ili kujua kwa nini hawa wanandoa wanachokana upesi kuliko kawaida, basi mpenzi mtazamaji, na kuomba uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yawezekana mpaka tunapohitimisha maudhui hii kuna kitu ambacho utakuwa umekiokota na kikawa msaada mkubwa katika maisha yako ya kimahusiano. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni kati na kati. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito mbele yake kuna wepesi. Kuna sababu gani ambazo zinapelekea wanandoa wa leo kuchokana upesi kuliko kawaida? Kwanza, sentesi hiyo inaonyesha swala la kuchokana kwa watu wanaoishi wawili ni jambo ambalo lipo. Ni jambo ambalo lipo kwa sababu hata wanafamilia mliozaliwa kwa mama mmoja baba mmoja huwa inatokea kutofautiana. Inawezekana kwa sababu ya kuishi pamoja kwa muda mrefu inatokea kuchokana. Maana yake kwa watu wenye mahusiano, kwa maana wanandoa waliolelewa na wazazi wawili tofauti, wanapounganisha mahusiano yao kuishi katika nyumba moja, yani unaunganisha malezi ya pande mbili zilizolelewa na watu wenye maadili tofauti, unapowahusisha watu hawa kuwaweka katika nyumba moja, swala la kuchokana lipo kwa kawaida, binadamu yuko hivyo. Lakini kwa sasa limekithiri kuliko ilivyo kawaida, linachukua muda mfupi sana. Hii sababu yake ni nini? Kwanza kabisa leo tutataja sababu kama tatu hivi insha Allah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutataja sababu kuu tatu ambazo zinasababisha wanandoa kuchokana upesi kuliko ilivyo kawaida. Sababu ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni kuchukulia kati na kati. Jambo lolote lile unalolifanya liendee kwa kati na kati, usiliendee kwa slow sana wala usiliendee kwa pupa, kwa kasi sana. Lichukulie jambo lolote lile kwa ukati na kati. Jambo hili wanandoa wengi huwa wanaingia kwenye ndoa kwa pupa, kwa maana kama ni mme au mke anapoingia kwenye mahusiano basi anaingia kwa pupa, kwa maana anaingia kwa mapenzi makubwa kupita kiasi. Hili ni tatizo. Kuingia kwenye ndoa kwa pupa na mapenzi kupita kiasi, hili ni tatizo. Inafikia pahala sasa watu wakiingia kwenye mahusiano, basi kile alichokitegemea anakuta tofauti. Maswala ya kutishana, yani mwanandoa hawezi kuwa huru mbele ya mwenzake. Hii ni tatizo. Ukilichukulia jambo kwa pupa, kwa uzito wa kupitiliza kiasi, ni tatizo. Hadithi hiyo Mtume swalla salam anaposema ubora wa mambo ni kati na kati, anamaanisha mambo ya kheri, sio mambo mabaya. Sio mambo mabaya. Mtume anamaanisha kama unafanya baya fanya kati na kati. Anamaanisha anaposema khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni kati na kati, anamaanisha mambo mema. Yani hata ibada kama ni swala, swali kwa kati na kati. Kama ni msimamo katika dini, kuwa na msimamo wa kati na kati, usizidishe sana. Iko hadithi ya Mtume swalla salam anasema hivi, inna dina yusrun, hakika dini hii ni nyepesi. Wala yushada ahadun dina illa gharabahu, hakuna yeyote atakayetia uzito katika dini basi dini itamshinda. Kadhalika hata katika mahusiano, ukiingia kwa mapenzi makubwa sana, kwa pupa kubwa sana, basi itafika wakati itakushinda. Ichukulie tu ndoa kwamba ni swala la urafiki, huyo ni rafiki yako, ni jambo la kawaida, usilichukulie kwa uzito kupita kiasi. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni Kupunguza baadhi ya vitu, kupunguza baadhi ya vitu kwa wanandoa, kwa maana ya kwamba mnapoingia kwenye mahusiano ya kiuchumba ili hatimaye mfikie kuoana, kila mmoja anapotafuta mwenzake atakayemfaa katika maisha ya ndoa, basi huwa na interest zake, kwa maana ana malengo yake na kuna vitu ambavyo kuna chaguo lake kwa mwenzake. Kama ni mme, lazima atakuwa na hisia kwamba mimi nataka mwanamke mwenye muonekano fulani, mwenye tabia fulani, kama ni mcheshi, mtanashati, mwenye muonekano fulani kwa ujumla. Kuna vitu fulani vya nje ambavyo kila mmoja huchagua, ukiacha zile tabia za ndani, lakini muonekano, nataka awe mtanashati, nataka awe mcheshi, nataka asiwe mtu serious sana. Sasa unakuta baadhi ya wanandoa anapokuwa kabla hajaingia kwenye mahusiano, anakuwa ni mtu mtanashati sana, anakuwa ni mtu mcheshi, ni mtu anayependa utani, lakini kitendo cha kuoana tu mkaingia kwenye ndoa, sasa ndoa ishafungwa, basi kama ni mtu alikuwa msafi, usafi unapungua. Kama ni mtu alikuwa mcheshi, ucheshi unapungua. Yani hata kutaniana inakuwa haruhusiwi mwanandoa kumtania mwanandoa mwenzake. Yani inafika pahala mtu anasema sasa tushakuwa watu wazima, masuala mambo ya kutaniana sio mambo mazuri. Hapana. Swala la ndoa, wewe na mwenzako nyinyi ni marafiki. Kwa hiyo inawezekana mwenzako wakati anakubali kuolewa na wewe au kukuoa wewe, kuna vitu vya nje ambavyo aliviona vilimvutia, ima ni usafi, utanashati, wa ima ucheshi, wa ima utani. Kuna vitu fulani muonekano wa nje alivutiwa na hivyo vitu. Kwa hiyo unatakiwa hata ukiingia katika ndoa, vile vitu ambavyo ulikuwa navyo kabla hujaingia kwenye mahusiano viendeleze. Kama ni usafi uendeleze. Make imefika hatua leo kuna baadhi ya wanandoa akishaingia kwenye ndoa, kama alikuwa msafi, basi ule usafi unakuwa hakuna tena. Ukimtizama hivi, kama ni mwanamke havutii tena, kama ni mwanaume havutii tena. Eti hoja anasema mi niwe msafi nipendwe na nani? Kama kupendwa nishapendwa, ndio maana nimeoa au ndio maana nimeolewa. Hapana, huo sio Uislamu, kwa sababu huwezi jua mwenzako katika vile vitu vya nje ulivyo navyo alivutiwa na kitu gani. Inawezekana usafi wako, inawezekana ucheshi wako, inawezekana ni utani wako. Kila mtu ana maradhi yake ya kupenda. Kwa hiyo ukiingia katika ndoa, kama kuna vitu fulani ulikuwa navyo kabla hujaingia kwenye ndoa, viendeleze hivyo vitu, kwa sababu inawezekana hicho ndicho kilichomfanya mwenzako akipende. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni kutokujiandaa kisaikolojia kwamba hakuna hali ya kudumu katika maisha. Ile aya Mwenyezi Mungu anasema inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito kuna wepesi. Maana yake hakuna hali ya kudumu. Tunaposema hakuna hali ya kudumu, maana yake nini? Mwenyezi Mungu katika mfumo aliotuumbia sisi binadamu hapa duniani ni mfumo wa shida na raha, lakini akhera ameumba ukiingia sehemu moja basi hakuna hali mbili huko akhera baada ya maisha haya. Na maanisha kwamba wewe utakayebahatika kuingia peponi, basi peponi kule ni starehe, ni hali moja tu ya starehe tu maisha yote, hakuna shida. Lakini kwa bahati mbaya yule atakayeingia motoni kule ni shida tu maisha yote. Hakuna kwamba mtu atakayeingia motoni aseme hii shida ya moto hii itafika wakati Mungu ataipooza, ataiacha. La, maanake ni hali moja tu. Lakini maisha ya duniani tuliyoumbiwa si binadamu, Mungu ameweka maisha ya hali mbili, ya shida na raha. Kwa hiyo mwanandoa yoyote, ima mwenye kutarajia kuingia kwenye mahusiano ya ndoa au ambaye tayari yuko kwenye ndoa, lazima ajue kwamba hakuna hali ya kudumu. Ndio mfumo alioumba Mwenyezi Mungu, ndio maisha aliyotuumbia Mwenyezi Mungu. Hakuna hali ya starehe tu maisha yote mpaka unaondoka duniani, hakuna maisha ya shida tu mpaka unaondoka duniani. Kwa hiyo kila mwanandoa lazima ajiandae kisaikolojia kwamba natamani kuingia kwenye ndoa, lakini kwenye ndoa kuna milima na mabonde, kwa maana kuna shida na raha. Kuna leo kukosa, kuna kupata. Kama ni mume wangu leo anaweza kwenda kutafuta akapata, kesho akakosa. Ni kitu cha kawaida. Yaani kukosa siku kukapita hakuna mlo ni kitu cha kawaida. Mwanandoa yeyote lazima alifahamu hilo. Lazima alifahamu hilo kwamba Mume wangu anaweza kwenda kutafuta akakosa, na anaweza kaenda kutafuta akapata. Ukiingia kwenye ndoa kwamba mimi labda naingia pale, ninachokitaka mimi pale ni starehe tu, basi ujue hilo ni kosa. Maana yake lazima ukishaingia pale, kwa sababu hakuna hali ya kudumu. Wewe umeingia pale kwa mtizamo kwamba mimi pale nikishafika pale ni starehe tu, ni ucheshi siku zote, maisha ya raha siku zote. Unapofika pale unakutana na hali nyingine, hapo lazima uchoke haraka. Kwa sababu gani? Hukujiandaa kabla kisaikolojia. Yaani mfano wake ni sawasawa na kwamba mtu anakwambia unaenda sehemu fulani, sehemu fulani pale pita vizuri, kuna moja mbili tatu, anakwambia, anakupa tahadhari, ima kuna wanyama wakali, ima kuna korongo. Kwa hiyo unaenda kule tayari unajua eneo fulani kuna nini. Hata ikitokea ukakuta kuna mnyama mkali ametokea au kuna shimo ukatumbukia, madhara yake utakayopata yatakuwa madogo, tofauti na yule ambaye aliingia pale bila kujua kabisa kwamba pale kuna shimo au kuna wanyama wakali. Kwa hiyo lazima kila mwanandoa azingatie haya matatu. Ukiyachukua haya kwa mtizamo huo, naamini maswala ya kuchokana upesi yatapungua. Sasa solution yake ni nini? Kwa sababu haya tumeonesha sababu hizi tatu ni sababu ambazo zinapelekea wanandoa kuchokana upesi kuliko ilivyo kawaida. Solution yake tufanye nini? Utatuzi wake tufanye nini? Utatuzi wake kwanza, pointi ile ya kwanza, khairul umur awsatuha, usiingie kwenye ndoa kwa seriously sana, ingia kawaida. Pili, kama kuna vitu ulikuwa navyo kabla hujaingia kwenye mahusiano ya ndoa, viendeleze hivyo. Kama ni usafi uendeleze, kama ni ucheshi uendeleze, kama ni utani uendeleze. Kila kitu ambacho ulikuwa nacho kizuri kabla hujaingia kwenye mahusiano kiendeleze hicho. Inawezekana ikawa sababu ya kufanya mwenzako asikuchoke mapema. Lakini tatu na mwisho, jiandae kisaikolojia kwamba nataka kuingia kwenye mahusiano. Maisha ya ndoa kuna kupanda na kushuka, kuna leo kuwa nacho na kutokuwa nacho. Ukiingia kwa namna hii, na wewe ambaye uko tayari kwenye ndoa, badilika, ujue kwamba maisha ya ndoa kuna kupata na kukosa. Mwenzangu leo anaweza kapata, kesho akakosa, na hakuna hali ya kudumu. Kama ni uzito, Mungu atakuja kubadilisha. Tukiingia kwa namna hii, tukiishi maisha ya namna hii, naamini ndoa zetu zitadumu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.